Katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya kuwalinda wafichuzi wa ukweli, wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha usalama wa wale wanaojitokeza kufichua maovu katika jamii. Katibu mkuu katika idara ya masuala ya katiba Judith Pareno amesema kuwa hatua zimeanza kuchukuliwa ili kuidhinisha mswada wa kuwalinda wafichuzi, akisisitiza kuwa watakaojitokeza hawatadhulumiwa wala kutishwa.
What are we saying about whistleblowers? That you come out with courage, come out without consequences, come out without being threatened, come out with us having to protect you, to ensure that you point out the wrongdoing that is in society without having to be victimized.
Wanaotetea haki za kibinadamu pia wamependekeza kuundwa kwa tume huru itakayosimamia utendakazi wa mfumo wa kupokea malalamiko na kushughulikia mashahidi wanaosaidia kufichua uovu serikalini. Kwa mujibu wa Sheila Masinde, mkurugenzi mtendaji wa Transparency International nchini Kenya, kufichua kashfa ya ufisadi ni sawa na kujihukumu kifo kutokana na mateso na madhila yanayowakumba wafichuzi hao.
As a country, our history of protecting witnesses and whistleblowers has not been good. We've seen the fate, what has happened to some of our most prominent and celebrated whistleblowers, some who have lost their lives, some who have lost their jobs. And we feel that this is something so delicate that it can only be done by an institution that is independent, that is eventually filing its reports with Parliament, but not filing or reporting to the executive. What we have been pushing for is for a law that will ensure that there's an independent institution in place to protect whistleblowers. Because the nature of whistleblowing may involve whistleblowing against the state, against state agencies. And that is why it is very important that this mandate on protection of whistleblowers is actually given to an independent institution.
Licha ya kujitolea kwao, wafichuzi wengi hukumbwa na vitisho, kupoteza ajira na hata madhara ya kimwili. Licha ya hayo, baadhi ya wakazi katika kaunti ya Bungoma wana maoni mseto kuhusu suala hili.
Na mimi kwa upande wangu hata huwa na shauri ya MCA wangu, simuogopi, na kwa njia nzuri, nikiona jambo mambo inaharibika, nampigia simu. Mimi ni mchungaji, siwezi kuenda kwa public nianze kupiga kelele. Namuita, namshauri, namwambia, "My friend, ukienda hii njia unapotea." Unajua inategemea your approach, how you approach. Approach ikiwa mzuri watakusikiliza, ikiwa mbaya mtakosana. I always mark my words. Sipendi kuweka kwa mtandao ukashifu mtu bila kumhoji. Unajua kila mtu ako na mbinu yake ya kutatua shida. Unajua unaweza kuwa na problem and you can be the cause of the problem. Tena unafanya hiyo problem ikuwe wazi kabisa, iwe ya kwamba wewe ndio unaingilia watu kuharibu.
Ufisadi iko nyingi sana. Kwanza mimi mwenyewe nikianzia kwa mimi mwenyewe kwa Bungoma County nimesimamia mradi ambapo inaitwa na Mwininge Treatment Plan, nimefanya kwa miaka 7, milioni yangu 3,500 imekuliwa.
Iwapo mswada wa kuwalinda wafichuzi wa ukweli utapitishwa, utakuwa na umuhimu mkubwa katika kuweka mfumo thabiti wa kisheria na kuwalinda wafichuzi, kuwezesha njia za siri na salama za kutoa taarifa, kuweka adhabu kali kwa watakaotekeleza visasi na kutoa motisha na msaada wa kijamii kwa watakaojitokeza kwa maslahi ya umma. Kwa muda mrefu sasa, taifa la Kenya limekumbwa na kashfa mbalimbali za ufisadi likiwemo lile la Anglo Leasing, Goldenberg na mengine mengi, huku wafichuzi wakilazimika kutafuta hifadhi katika nchi za nje wakihofia maisha yao. Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.